Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Ahmaduka ya man sharaha sudurana wa afada ala qulubina min anwari ma'arifiha ma azaha anna min dhulm aljahalat. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah fi rububiyyatihi wa ilahiyatihi wa sifatihi. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina alkarim sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi man ittaba'ahu bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'ata habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anawataja wale ambao wanatoa katika mali zao kwa njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, njia ya kuwasaidia wengine, njia ya kuipigania dini yake, njia ya kuyafanya mambo ya khair. Ni sawa na wale ambao wanaotesha katika ardhi, katika yale yanayooteshwa, chembe moja yakatoa mashuke saba, na mashuke saba yale yakaweza kutoa chembe 100 kwa kila shuke. Na Allah subhanahu wa ta'ala huyaongeza hayo ya wema yanayofanywa na waja wake kwa wale ambao watayafanya katika sifa za kumtakasa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wakitoa pasi na ria, wakitoa pasi na kutaka kujulikana kwa kupata umaarufu, wakitoa bila ya kutaka wao irudi ziada kwa namna yoyote ile nyingine inaonekana faida itarudi kwao. Watoe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni tamko, ikiwa ni nuru na khair ambayo wamefundishwa katika dini yao, wamefundishwa katika Qur'ani, wamefundishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika Uislamu, tukiwa katika mwezi huu ambao huongezwa amali zetu, yani hudhifishwa zile amali zetu njema adhafan mudhaafa, na moja katika aliyohimizwa sana ni kule kutoa sadaka mbalimbali za aina mbalimbali, kuweza kuwasaidia wengine kupata wepesi katika yale wanayoyatekeleza katika ibada hii ya funga. Amesema sallallahu alaihi wasallam, man anfaqa zawjaini fi sabilillah, yule mwenye kutoa mawili katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani yule ambaye atatoa vitu viwili kwa kumkusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ataitwa siku ya malipo katika milango ya pepo kwa mwito maalum, akaambiwa: ya Abdullahi, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, hadha khair, hili ni jambo la kheri ambalo umelifanya. Kwa nini Allah anamwita mja wake huyo katika hali hiyo ya milango maalum kuingia katika pepo yake? Tukirudi katika aya ambayo tumeisoma kwamba Allahu yudhaifu liman yasha, Mwenyezi Mungu huongeza yale tunayoyatoa kwa yule anayemtaka au anayetaka kuongezwa yale ya thawabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa sababu ya hamasa kwa jambo hili la utoaji imeekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mwenye kufanya hivyo ataitwa katika mlango maalumu wa wale watoaji. Imesemwa man anfaqa zawjaini fi sabilillah, kutoa kwa wawili au vitu vya aina mbili ni kule kutofautishwa baina ya ada na ibada. Unapotoa mara moja, wewe unafanya jambo la ada, lakini kama utatoa zaidi ya mara moja au vitu zaidi ya aina moja, wewe utahesabika kama ni yule ambaye anafanya ibada. Una mazoea ya kufanya hivyo, kutambua kwamba huo utoaji ni ibada maalum. Hii ni taakidi katika njia ya kuongezwa kwamba umuhimu wa kufanya ibada hii ya utoaji ni kujikaribisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man anfaqa zawjaini ay shay'aini, vitu viwili, mfano kadinaraini, ukatoa we dinari mbili, au thaubaini, au ukatoa we nguo mbili, na mfano wa hayo. Hili ni jambo ambalo linahimizwa sana katika dini yetu ili kuweza kuchuma na kuvuna yale mambo yote ya kheri yanayofanyika au yanayotaka kufanywa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ili tukapata kuingia katika milango ya aina mbalimbali, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna fil janna baban, hakika peponi uko mlango, yuqalu lahu Rayyan, ambao huitwa mlango huo kwa jina la Rayyan. Mwenye kuingia la yadhma'u abada, mwenye kuingia kwa mlango huo hataweza kupata kiu maisha yake. Yadkhul minhu as-saimun yawm al-qiyama, mlango huu wataingia wale ambao wamefunga au wafungaji siku ya Kiyama. La yadkhulu ahadun minhu, hataingia yoyote katika mlango huu isipokuwa mwenye kufunga. Ghairuhum yuqalu, husemwa aina saimuna, wako wapi wale wenye kufunga? Fayaqumuna, watasimama. La yadkhulu ahadun ghairuhum, hataingia yoyote asiyekuwa wao. Fa idha dakhalu ughliqa, pale watakapoingia wao hufungwa mlango ule. Falam yadkhul minhu ahad, haingii tena mwingine yoyote yule. Hii ni kutuvuta tukiwa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, Tujione kwamba tunafanya ibada ambayo ina malipo maalum mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na makazi yake ni yale ambayo amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye peke yake ndiye atakayeyalipa. Tujihimize kuhakikisha kama tunadhibiti funga zetu katika njia na mwelekeo ule unaofundishwa katika sheria ya dini yetu, ili tuweze kuyapata haya yanayosemwa na Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Na peponi kuna milango mingi isiyopungua 7, na kwa ibada tofauti wale wenye kutekeleza wataweza kuitwa katika milango hiyo. Usishangae wao wataingia namna gani. Kawaida katika akili za kibinadamu tunaweza tukajiuliza, sasa milango hiyo yote tutakwenda vipi kuingia? Utaitwa katika babu Rayyan, utaitwa katika babu as-sala, utaitwa katika babu sadaka. Sasa vipi wewe utaingia katika milango hiyo yote? Na ambavyo tufahamu kwamba hatuwezi kujigawa tukaingia katika milango tofauti katika zile njia ambazo tunapita. Hii ni kuonyeshwa fadhila za kila ibada ambayo mmoja wetu huifanya, na yote atakusanywa kwake yeye, na yote hayo atapewa njia ya kuyatekeleza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waona fadhila za mlango ule wa siyam, fadhila za kupita mlango ule wa sala, na fadhila za kupita katika mlango ule wa sadaka. Hivyo ndivyo alivyosema sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii tuliyoisoma, man anfaqa zawjaini fi sabilillahi, mwenye kutoa mawili, vitu vya aina mbili tofauti katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nudiya min abwabil janna, ataitwa yeye katika milango ya peponi. Ya Abdallahi, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, hadha khairun, hili jambo la kheri ambalo umelifanya. Faman kana min ahli salah, ikiwa ni miongoni mwa wale ambao tunawaita ahlu salah, ambao sala zao wanazitekeleza kama alivyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema katika kitabu chake, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika sala kwa waumini ni fardhi ambayo imewekewa muda na wakati maalum. Sasa wale wenye kutekeleza kwa sharti zake, wale wenye kutekeleza kwa kuziangalia nguzo zake, wale wenye kutekeleza kwa kuangalia sifa ya sala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wataitwa duia, wataitwa min babi salah, kupitia mlango ule wa sala. Waman kana min ahli aljihad, na wale ambao wamekuwa au walipigana jihadi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, duia min babi aljihad, wataitwa wao katika ule mlango wa jihadi. Waman kana min ahli siyam, wale waliokuwa katika ahli siyam ni wafungaji, duia min babi rayyan, wataitwa wao katika ule mlango wa Rayyan. Waman kana min ahli sadaqa, na wale ambao walikuwa wakitoa sadaka, duia min babi sadaqa, wao wataitwa katika ule mlango wa sadaqa. Haya ndio ambayo yanazungumzwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kauli yake ni sadiq almasduq. Lazima tuhakikishe kwamba tunayatekeleza hayo kwa ajili ya kupata fadhila za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tufunge inavyotakiwa, tuhakikishe kama sala zetu tunazitekeleza kwa nyakati zinazofaa, tuhakikishe kwamba tunawasaidia wengine katika kupata wepesi wa ibada zao ya funga na ibada zao nyinginezo, ili tupate fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma rabbana wafiqna Likulli ma tuhibbuhu wa tardahu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.